Karibu tena mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hapa, hakikisha una subscribe. Leo ninakupeleka kwa Diamond Platnumz, Simba wa Tandale, anaenda kwa jina la Chibu Dangote. Ni kwamba anaelekea kule Burkina Faso kwa ajili ya kuweza kuelekea kwa ajili ya show. Na picha aliyoiposti ya mwisho Diamond pale juu tunaona location ni Addis Ababa, Ethiopia, wakiwa wanapanda ndege kwa ajili ya kuelekea kule Burkina Faso. Sasa hapa katika msafara wa Diamond tumeona yupo na meneja wake Salam SK Mendes, meneja wake Diamond, lakini pia pembeni yupo na official RDJ wa Simba. Huyu ni Romy Jones ambaye nyuma tunamuona pale Onesmo mwenyewe ametulia, mtu mzima, anahakikisha mambo yanaenda sawa sawa. Sasa hii show ni kwamba Diamond aliweza kuipromote kuanzia jana. Tunaona aliweza kuweka mavazi fulani ambapo tunaona hapo ameweza kuvaa nguo suti fulani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona hapo kwamba sasa hivi anaelekea kule Burkina Faso. Sasa issue ambayo imeweza kutokea na nimeweza kuandaa update hii ni kwamba Diamond hayo mabegi ambayo ameyabeba inaonekana kabisa kwamba ameyarudia. Unaona kuna shabiki mmoja anasema leo umerudia mabegi. Yaani mabegi ambayo amebeba Diamond amerudia. Yaani sio mapya. Sasa unajua Diamond kile kitu anachokifanya sasa hivi ni kama ana take attention ya watu, anachukua attention ya watu ambao wamekuwa wengine wakimponda, wengine kumfuatilia, kufahamu lifestyle ambayo anaishi na ni nguo gani ambazo anavaa na ni kipi ambacho anafanya na vitu kama hivyo. Kiukweli tunaona ni kama watu wamekuwa wakimnotice kwa kila kitu ambacho anakifanya, iwe ni viatu, iwe ni nguo, kwa sababu jana tuliona hata ile nguo ambayo kwa ameivaa Diamond ilikuwa kama imechanika, yani sio kama ilikuwa imechanika kwenye bega lake la kulia. Ni kitu ambacho kikweli kinaonekana kabisa kwamba wazi ni kwamba sasa hivi ni kwamba Diamond anataka kutake attention ya watu kwa njia nyingine. Sasa baada ya kusema hivyo Siti Michambo, watu hawajamjibu, lakini wengi wameonekana kufurahia na Simba kuelekea kule Burkina Faso kwa ajili ya kufanya show. Na tunaona Diamond ni msanii ambaye anafuatiliwa sana na watu wengi wanatamani kufahamu kile kitu ambacho anakifanya, na wengine wanapenda kuona Diamond akiwa anavaa kila kitu kipya. Yani kile inapotokea fashion mpya basi Diamond avae vitu viweze kushine, vitu kama hivyo. Lakini tunaona hapa hata kaka yake amekuja kusema brothers, kwamba makaka au vitu kama hivyo. Haya, mwingine akasema kwamba shemeji yako nani? Haya, mwingine naona hapa ameita Simba. Wengine wameweka emoji za moto wakiashiria kwamba moto unaenda kuwaka. Number 1 Africa, kwamba ni msanii namba 1 Afrika. Mwingine akasema nakubali boss, ndo kupo mchana sasa hivi. Hii aliweza kuposti usiku lakini kumeweza kuwa mchana. Haya, mwingine naona hapa ameweka emoji za moto na makopa kopa upendo. Kwa hiyo issue ndo kama hii hapo. Je, wasanii gani ambao wakivaa huwa wanapendeza Bongo ambao hawarudii? Kwa sababu tunaona Diamond, tunaona kwa mara kwa mara amekuwa akirudia. Kwa mfano zile sandals anazovaa tunaona anarudia, lakini pia baadhi ya nguo ambazo amekuwa akizitumia amekuwa akizirudiaga rudiaga. Kwa mfano nyimbo aliyofanya na Rayvanny Tetema, tunaona nguo ilikuwa anaivaa sana, anarudia. Ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumzia na imekuwa kitopic kwamba mtu fulani akivaa nguo fulani ni kitu ambacho wanapenda kama ni nguo hiyo ni mpya. Lakini sasa ndio hivyo, Diamond ndio anazidi kutake attention na watu wanamzungumzia ili kuweza kuzima kiki za wasanii wengine ikiwemo Harmonize ambayo sasa hivi tunaona na Kajala kama wamepoa kidogo hivi, lakini inaonekana wenyewe wanajipanga kwa namna yao. Kwa hiyo sasa hivi kuna ushindani baina ya WCB pamoja na Konde Gang. Ni kwamba kila mtu anachanga karata zake vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kumpiku mwingine kwa staili yake. Na sasa hivi Diamond anafanya show, baada ya show hapo kutakuwa kuna kibao kipya. Sasa hivi tunaona WCB inafanya vizuri na wanaongoza huko Boomplay kama wasanii ambao wana streams nyingi sana, au sio? Na tunaona Mbosso naye pia anafanya vizuri, Rayvanny ndio ameongoza kwa kuwa na streams 30. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.